La uzinzi, ufalme wa giza na ufalme wa nuru huwa linaogopeka. Waganga hawafanyi uzinzi kabla ya kwenda kwenye vilinge vyao, kwa sababu ili aweze kuingia kwenye vilinge anahitaji ile nafsi yake iwe strong. Sasa ikitokea amezini alafu akaingia kwenye kilinge, ile nafsi yako inakuwa dhaifu, kwa hawezi kufanya vitu vikatokea. Na ndio maana wale walioenda kwa waganga wengi wanaambiwa, ukiwa unatumia hii dawa usilale na mwanaume, ukilala na mwanaume dawa inaharibika, kwa sababu ulimwengu wa roho unatambua hiki kitu. Kwa hiyo ukikuta uzinzi unatumika na ufalme wa giza, mara nyingi unatumika kwa ajili ya kuzikamata nafsi na kuzifunga kwenye cheni na mnyororo wa kuingizwa kwenye soko la utumwa wa nafsi. Watu wengi wamechukuliwa nafsi zao kwa njia ya uzinzi, kwa njia ya uasherati. Nafsi za watu wengi zimeuzwa kuzimu. Mtu yoyote anapozini, sawasawa na Mithali sura ya 6 mstari wa 32, tunaoneshwa wazi hana akili, kwa sababu analeta uharibifu wa nafsi yake. Watu wote ambao ni wazinzi wanakuwaga wiki, huwezi ukakuta mzinzi yuko strong hata siku moja. Na ndio maana ukitaka kupima mtu yoyote kama ni mzinzi, mwangalie tu rohoni, anakuwaga hana nguvu. Huwezi ukawa mzinzi na ukawa na nguvu rohoni, never, kwa sababu nafsi inakuwa dhaifu.